Nyama Simba mfalme wa nyika anakwenda kuikabili, tayari kwa vita kuchukua alama tatu. Nani anachukua? Ni Simba Sports Club ama Dodoma Jiji? Leo mambo ni mazuri, pengine stori kubwa ni Vedastus Masinde kwanza. Kikosi cha Amani Josia, miongoni mwa makocha bora sana wazawa, ameanza na mfumo ambao usingetegemea, wachezaji wa 4 2 1 wanaanza kwa aina yake, anapiga nje kabisa na watu wanashangaa. Simba 0 Dodoma Jiji 0, ligi kuu ya NBC. Anaweka pasi Murua, Elie Mpanzu na tan, mwamuzi anasema ni free kick, eneo zuri sana kwa Simba Sports Club. Wachezaji wa Dodoma Jiji hawajaridhishwa na uamuzi wa mwamuzi Elie Mpanzu aligard mali ile. Ni Mwamba Lusaka au vipi? Chama ni kona. Mwamba Lusaka magoli 8 so far, assist 6 ligi kuu ya NBC. Anaweka kona katika mwamba mwingine, anaigusa pale Mahamadu Kasale Jibrila, jasho jembamba linamtoka, yupo kazini, angeiacha ilingezama kambani. Libasse Gueye anachanja mbuga, Libasa anamwekea Elie Mpanzu kibisa, wala Mpanzu afanalek, namna ambavyo Libasse Gueye alipasua katikati wakapita kaenda zake na kumwekea kwenye half space Elie Mpanzu, poor shooting. Mwamba wa Lusaka ambia dole. Libasse Gueye anamwekea sasa Mwamba wa Lusaka. Chama anaizungusha ndani kule. Oh, nice. Vedastus alipata nafasi nzuri sana Vedastus Ture Ismail Yusuf Kagoma, mahali imefika ni Elie Mpanzu. Simba wana build shambulizi. Mpanzu kashika boli, anaondoka kwa spidi kweli kweli. Elie Mpanzu upande ule ule, upigaji wa aina ile ile. Kibabage amewekea triple C. Mwamba wa Lusaka weka cross ndani kule, anajaribu kukata kule mpira ule, bado uko inagonga mtabo panya, bado hajaondoka. Daniel Johannes Mgore, shabiki anashangaa, shika moyo pale. Kazi ipo. Mwamba wa Lusaka ameigusa lakini ameshindwa ku break through ukuta ule. Ni Dodoma Jiji wanapeleka zabibu kwa Simba. Mwana Kibuta, Mwana Kibuta off target. Neo Maema anakata pasi ile. Anise, oh basi ni basi. Shomari Kapombe, mpira bado hujatoka ule, anakanyaga mashine na kwenda nje, ni corner kick. Tazama Libasse Gueye, what a lovely pass. Shomari akatandika ile touch ya Mgore ikaenda kwa Kibabage, lakini mlinzi ule akacheza vizuri. Anseura bado wanajipanga wachezaji wawili. Anseura anapata space. Anse chama chini ile Anseura, lakini off target. Hii kama kuendesha baiskeli. Libasse Gueye katika nafasi. Libasse Gueye, Shomari Kapombe weka mpira ndani kule, offside. Anambia Shomari Kapombe wakati anapiga mpira ule, Libasse Gueye alikuwa ameshaotea. Nelson Munganga. Dakika 45 zimekamilika uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam. Si Simba wala Dodoma Jiji. Kabumbu imeshaanza, ni Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji.
Hakuna bao kwa timu zote mbili. Dakika za lala salama. Nani anachukua alama tatu? Tusubiri na kuona. Ulipigwa mpira mrefu ule, na hapa ndipo Mpanzu alipambana. Sata pamoja na Solomon walikwenda kumzingira, alikwenda kulalamika Andy Bikoko ni nini kimetokea. Alienda kumwagiwa maji na mashabiki, bila shaka amemwonya kwa kadi ya njano. Alichokifanya ni kuhatarisha bila shaka. Amekwenda kuzungumza na ball boy nyuma ya boli. Nani? Chama cheza Mgore, ni corner kick. Wanasogea sasa Simba. Libasse ni foul, ni free kick eneo zuri. Aliondoka Libasse Gueye, Gadiel Michael akakataa. Wale Mazabibu Hoza weka pembeni, mwanaweka cross nzuri, cheza vyema kabisa goalkeeper Kasala anaanzisha haraka shambulizi la kujibu sasa. William Edgar amekosa jaribio lile, anaondoka Elie Mpanzu kibisa wala Mpanzu na boli, Mpanzu na katin, Elie Mpanzu anapiga chenga, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty, na ameshashika kadi yake ya njano, anamuonesha Salimini Idi Hoza. Hoza anamfuata, amehamaki kweli kweli, alijaribu kuingia kwenye nafasi, Gadiel Mike akajaribu kuondosha, hawaridhiki. Wakati wa Mgore naye anashangaa kadi ya njano kwa Mgore. Tazama hii, Chama, nafasi nyingine, Mpanzu anapiga somersault. Wow, just wow, kibisa wala. Elie Mpanzu amekwenda kuokoa fedheha ya Mwamba Lusaka ambaye amepoteza mkwaju wa penalty, akapiga kakosa, goalkeeper ka save. Second ball, Mpanzu kama anaua nyoka. Ukiangalia mwili wa umbu ni mdogo sana, amepiga kwa nyundo. Dunia ina huruma. Elie Mpanzu wakiwa kwenye utulivu mkubwa wakati wanaonyeshwa kadi ya njano. Watu wanatazama moja kwa moja kupitia Azam Sports 1 HD, na Simba na bao moja, Dodoma Jiji wana sifuri katika mechi ngumu ambayo kama itamalizika hivi watakuwa wamedondosha alama tatu, lakini wamevuja jasho si kwa kiwango kidogo. Inawekwa sasa katika njia, Elie Mpanzu weka pembeni kwa Luemba, weka cross, Mwalimu! Mwamuzi msaidizi nambari 2 anasema mwalimu aliotea. Anajaribu kuingia sasa Mpanzu, Luemba anamwekea tena Elie Mpanzu, yeye na Bikoko. Mpanzu anamweka chini mtu, Mpanzu anapiga baiskeli, Mpanzu anamwekea Chama, Mwamba wa Lusaka, cheza Mgore. Wanafanya counter attack hapa Dodoma Jiji. Tura anacheza vizuri. Wow, Maema acheza maridadi, mtu amekwenda kupotea maboya. Mwamba wa Lusaka sasa Triple C. Anaificha, anapenyeza katika nafasi. Mwalimu anachelewa. Anaweka mpira ndani kule. Ali Manusra. Hehe. Kitumbua kingeingia mchanga hapa. Tazama mpira huo. Ture alikwenda kupotea maboya. Pressure inapanda sasa hapa, anahesabu mechi malizike, ndio anachotaka Simba. Dakika za majeruhi hizi za magharibi ya roho, Dodoma wanapiga kona. Salimini Idi Hoza, licha ya kwamba wako nyuma kwa bao moja, Wamepambana kweli kweli. Mechi imemalizika, ni furaha kwa Simba Sports Club. Mashabiki wanapagawa kwa raha, wachezaji wa Simba wengi wamepiga goti wakimshukuru Mungu, maana yake haikuwa shughuli nyepesi. Ligi kuu ya NBC, bao pekee la Elie Mpanzu dakika ya 62, Simba 1 Dodoma Jiji 0. Mimi ni Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, fahari etete. Tukutane wakati mwingine. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo. Bye bye.